Baada ya vuta ni kuvute baina ya kampuni ya Kenya Airways na chama cha marubani nchini iliyoathiri shughuli za safari na mamia ya abiria kuathirika, afueni imepatikana katika sekta hiyo. Hii ni baada ya mahakama ya leba nchini kuamuru marubani kurejea kazini bila ya masharti yoyote baada ya mgomo wa siku 4 mfululizo.
The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditionally.
Kampuni ya Kenya Airways iliyotishia kuwafuta kazi wanaogoma pia imeamrishwa na Jaji Anna Mwaure dhidi ya kuwakandamiza marubani. Kulingana na barua iliyotiwa saini na afisa mkurugenzi wa Kenya Airways Alan Kivaluka, kampuni ilikuwa imeanza safari ya kusitisha kutambua Kalpa.
The applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of this suit.
I appear together with Miss Leila.
Hapo awali mawakili wa chama cha marubani walilazimika kuwatetea viongozi 11 waliofikishwa mahakamani kwa kukiuka amri ya koti iliyotolewa Oktoba tarehe 31 kuharamisha mgomo. Walitaka koti kuwapa siku 7 kuwasilisha majibu ya sababu za kutotii amri ya mahakama.
The respondent has drafted and circulated its own proposal on a formula to return to work. That proposal has been received by the petitioner, the airline. My lady, the airline has responded to those proposals, and from our review of the same, despite our appointment last night, my lady, in broad strokes, I could say it covers almost 70% of the issues in dispute.
Hii inawadia wakati ambapo mbunge wa Kasarani ambaye ni rubani na kupitia ombi kutoka kwa marubani akiwasilisha hoja bungeni kumtaka waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kushughulikia matakwa ya marubani na kuwasilisha ripoti kamili bungeni baada ya siku 3. Kapla kwa upande wake kupitia mawakili wake Kimani Kiarie tayari imeamuru wanachama wake kurejea kazini hapo kesho, wakidai kuwa wamekubaliana na shirika la Kenya Airways kutimiza asilimia 80 ya matakwa yao.
Insisted that the parties should negotiate. That is one of the problems we've been having because the parties have not gotten a chance to negotiate. So to that extent, we're okay. Our clients are still very keen to negotiate and resolve this not only national but an international stalemate.
And we are all looking forward to flying with KQ once again. And I believe the management and our clients shall come up with a rota, which I think they are going to share with the members of the media later today.
Kwa sasa marubani hao wamezuiliwa kutoa taarifa kupitia vyombo vya habari wakati mazungumzo baina ya pande zote mbili zinapoendelea. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.